Katika chaneli yetu, karibu katika siku nyingine tena. Unayoiona hapo basi ni flash score ambayo huwa natumia kuangalia mechi ama kufanya uchambuzi wa mechi ambazo nazozitoa, na imani somo hili litaenda kukufunza na kuweza kupata mafanikio wakati endapo unapohitaji kutafuta tips ambazo zitakupa mafanikio. Na mimi napenda kutumia kwa kukliki katika hivyo vimishale vitatu. Kwa hiyo leo nitakuwa na flash score, lakini pia nitakuwa na kampuni ya kuweza kutengeneza hizo kodi. Sasa hapa nitaenda kutafuta timu ambazo na nazifahamu. Kwa mimi nitaenda kutafuta timu nazifahamu, kwa wewe pia utaweza kuangalia timu ambazo kidogo una asili ya kuzifahamu. Mfano tunaweza tukakliki mechi ya Always Ready. Always Ready tuweza kuona hapa odds zake 1.44, 5.71. Tutakliki head to head, na hii mbinu nitaenda ni mbinu ambayo inaitwa handicap, jinsi ya kuweka handicap, okay. Hapa tutaangalia Bolivia alishinda, Bolivia alishinda, Bolivia alishinda, Bolivia alishinda, ushindi mkubwa. Always Ready alisare, alifungwa, alipigwa, pigwa. Hapa ndo alishinda. Na tukiingia kwenye standings, Always Ready yuko hapa na yuko hapa, okay. Tukiingia head to head, Bolivia alishinda goli 5, lakini hapa walitoka sare, alishinda 3-3 bila, hapa alifungwa 2. Sasa ukiingia huko juu tutaweza kuona kama Bolivia amefanya vizuri mechi karibia 1, 2, 3, 4. Mechi 4 amefanya vizuri, na Always Ready ni 1, 2, 3, 4. Umeona mechi 4 hajafanya vizuri. Tafsiri yake ni kwamba mechi hii Always Ready inahitaji afanye vizuri, maana ni mechi ya 5, anahitaji afanye vizuri. Kwa hiyo hii mechi tunaweza tukamwomba handicap ya goli 3, Always Ready, sio umenielewa, ambaye ni huyu hapa, huyu handicap ya goli 3. Na ngoja nikakuonyesha jinsi unavyocheza hiyo handicap. Nitaenda katika mimi natumia BetPawa, okay. Mimi nimeingia huku SportBet. Mechi hii ya Always Ready, okay, ambaye anacheza na klabu Bolivar. Sasa hii tumesema handicap. Handicap tunaipata wapi? Handicap kuna hii hapa, hii nayo ni handicap. Hii hapo. Lakini sisi tulisema handicap ya magoli 3. Tunaipata wapi handicap ya magoli 3? Nadhani tunaipata huku chini. Okay, magoli 3 ipo hapa. Hii ni correct score, okay. Okay, hapa nadhani handicap ni ya goli 2 tu, ambayo ni hii hapa. Kwa sababu wamepewa odds ndogo itakuwa ni ya goli 2, lakini matokeo haya ya mechi hii magoli yake inaweza kawa madogo, inaweza kaisha 2-1, Always Ready anaweza akapata goli, inaweza kawa 2-1, ikawa 3-2. Kwa hiyo moja kwa moja mechi hii Kuna asilimia kubwa ya kutoa handicap, yani kuwin handicap. Anyway, kuna hiyo ambayo tumeona ni ya kwanza, lakini tunaweza tukaenda kuitafuta nyingine. Okay, tunaweza kwenda kuitafuta nyingine. Yaani huu ni mfumo ambao unaweza ukatumia, ni kwamba unaangalia madhaifu ya mechi zilizopita. Mfano kama timu imefululiza matokeo mabovu, basi kwenye mechi hiyo ambayo unaiona itacheza vizuri. Kwa hiyo kama ilikuwa inafungwa sana, basi ina uwezo wa kuzuia sana magoli. Kwa hiyo nikitaka nipate timu ambayo ina odds ndogo, nyingine ina odds kubwa. Korokoro na Espanola, Espanola anashinda tu, Korokoro anashinda tu. Okay, Copenhagen hata viwango vyao sio tofauti sana. Tunaweza kuingia tu hata mechi ya Copenhagen, umeona 1.48, tutaingia head to head 1.48, na hata pia unatakiwa ufanye hivyo kwenye head to head. Ameshinda, amefungwa, alifungwa, alisare. Copenhagen alishinda 3-3, 5-0. Copenhagen alishinda mechi hii. Siwezi kusema ni handicap hii, inaweza ikawa ni both team to score. Unaweza ukaangalia hapa sehemu ya head to head na niliu head to head, ukaangalia stats. Hiki ni kitu cha muhimu pia kukiangalia hapa start ana 50-40 goal attempt zipo hizo, shoot of goal, shoot of goal, shoot on goal, ile kona, umeona. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba alishambulia, lakini kuna mechi ambayo hii walitoa both team to score, na hii ilikuwaje? Tunaweza kuangalia Copenhagen 58-42, goal attempt ilikuwa na kubwa 15. Umeona? Kwa maana hiyo sasa, katika mechi ambayo inayofuata hii basi ina asilimia kubwa kutoa both team to score. Nilizungumza kuhusiana na issue ya handicap, lakini hii kama handicap basi ni goli mbili tu ama tatu. Ni goli mbili ama tatu, lakini naona kama odds yake inakuwa ndogo, sijui itakuwa nimeeleweka hiyo nyingine. Lakini pia Pyramid Al Ahly sawa, Al Ahly juzi alipata ushindi wa shida, hii anashinda. Flam Turuku alishinda kiurahisi, Akranes Afujudo. Okay, natafuta hapa, tunaweza tukaingia sema watu pia ndipo yake ni ndogo. Head to head PS Makassar, Benel PS Solo, PS Solo alishinda, PS Solo alifungwa, PS Solo alishinda. Standing okay, PS Makassar, PS Solo, PS Makassar, PS Makassar, PS. Hii mechi anashinda PS Makassar. Kwa hiyo hii unaweza kumpa handicap ya goli moja. PS Makassar kona, okay, hii alishinda 1-0, lakini ile ambayo hii nadhani ndio imefungwa ile ameshinda ile, lakini hii 39-61 utaweza kuona hapo PS Makassar ana asilimia kubwa kushinda. Ukiingia hapa 3-2 stats, na hapa nasema hivi kwa sababu naangalia hii hapa kama hapa Solo 31, hii ina maana 2023, ina maana hii 2024, kwa ni vitu viwili tofauti. Shoot on goal, umeona wamelenga sana golini, hawa shoot goal kichache, goal attempt wana nyingi, hawa na chache, umeona. Kwa hiyo hapo ni vitu viwili tofauti. Ukishuka huko chini kuona wamefika golini sana PS Makassar au hawajafika. Mipira nyingi alirusha au wana mipira mingi. Kwa hiyo hata ugusaji wa Persis Solo ni mdogo. Kwa hiyo unaweza ukaenda kumpa PSM Makassar handicap. Okay. Okay, nimeenda kuzitafuta kule nimezikosa. Hawa sijui wanatoaje na nini zao, unajua wenyewe tu. Okay, tunaweza tukaenda tafuta nyingine. Tunaweza tukatafuta, okay, tunaweza tukatafuta mechi ya nadhani. Kwa hiyo kutafuta tips ni kazi. Na hapa nacho tafuta mimi ni ile handicap. Zile handicap. Okay, mfano tunaweza tukaingia hawa B bwana. Hawa B, shida wanacheza B sio wenyewe wakubwa. Wale wakubwa tunaweza kutafuta nimemwona huku Phoenix. Shanghai Shenhua anashinda tu. Sparta Havana, Red Bull Bragantino. Mfano Red Bull Bragantino sema hii anashinda hii handicap yake head to head. Umeona Bragantino anashinda hii mechi. Kwa hiyo tu handicap ya goli moja. Barcelona SC standing Bragantino anashinda. Kwa hiyo unaweza tukamvesha handicap Bragantino. Umeona Bragantino. Red Bull Bragantino ana odi mbili. Handicap unaweza tukamvesha goli moja na wastani wake handicap yake ni hii hapa. Handicap sema goli mbili na odds chache. Kwa hiyo unaweza tukaweka odds moja. Kwa hiyo hizi mechi mbili tunaweza kuona tayari nimeshapata odds mbili ambayo ni handicap ya goli. Kuna hii unaweza kuona hapo, kuna hii ambayo is ready nimempa goli mbili handicap, lakini pia kuna hii nimempa goli moja. Hizi nazo zote ni handicap hizi, kwa ni goli mbili, na maana hizo ni odds mbili. Na kama unataka BetPawa unaweza kusema bwana BetPawa handicap inakuwaje? BetPawa bwana kama hapa tarehe 22 Red Bull Bragantino, bwana sio tofauti. Bragantino, okay, Bragantino timu miongoni mwa timu Fluminense ni hapa then kuna timu ambazo huwa nazikubali. Kuna Bragantino, Columbus Crew, yani hii Bragantino inaweza kumpa handicap. Unaona hapa unaweza kumpa handicap ni hapo handicap. Sasa handicap ni kwamba ashinde, yani hapo tayari Red Bull Bragantino nimemuongezea goli moja katika hii beti yangu. Ina maana matokeo sasa kama atatoka bila bila, ina maana mimi nimeshinda. Kama atashinda goli moja, ina maana mimi nina goli mbili. Kwa hiyo yule mpinzani akipata goli moja na mimi likabakia goli moja ili ile ambayo nimempa, basi mkeka wangu umekuwa umechangika kwa sababu nilipata moja moja. Nadhani hapo naeleweka. Kwa hiyo ninaweza nikawatafutieni na mechi nyingine ambayo pia nayo ni handicap. Handicap kama ukiongeza goli moja haina tofauti na double chance. Naona kule nimeweka nyingine lakini sio kesi. Unaweza ukaitafuta hiyo mechi hii hapa Phoenix. Hiyo Phoenix head to head. Head to head unaweza ukaangalia hapo. Hii sasa stats haujaweka, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuiona. Hiyo inatakiwa tu timu yenyewe uifahamu Ni timu gani? Lakini wai pia kuna Kamite, Atletico Atlanta, kuna Kamite, okay. Velez, okay. Hao wengi kwa mfano ligi yao na nilio ni magoli, hata Bulgaria ni magoli, kila Sofia ni magoli. Sasa magoli kutoa handicap kidogo imekuwa changamoto, lazima utafute maligi ambayo hawafungani. Nadhani hapo tumeelewana. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kucheza handicap. Nimejaribu kuizungumzia japokuwa sio kwa ufanisi sana, lakini nimejaribu kuzungumzia handicap inakuwaje. Make sure tuna subscribe na like na comment na share na subscribe, usiache kugusa na button, na maana yake nitapo upload video basi utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana.